Habari mtazamaji wetu pendwa, channel yetu pendwa ya Dar Live Trend. Karibu sana katika channel yetu pendwa ili uweze kupata habari zinazo trend katika mitandao yetu. Upo na mimi mtangazaji wako pendwa Miss Kidzee, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote za mastaa wote wa Afrika na worldwide. So ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote, don't forget to subscribe na kuturn on notification zetu ili wa kwanza kupata habari zote zinazo trendi. Na niko hapa leo mtazamaji wangu kwa ajili ya kukuletea habari motomoto ya star wetu wa hapa Tanzania na yule baby mama wake kutoka pande fulani hivi za Kenya. Na star huyo ni mtu mzima Diamond Platnumz na baby mama wake Naseeb Junior ama Mama Tanasha Donna. Watu hawa bwana ni wapenzi, tunajua wapenzi hawa, lakini wamefanyaje? Wametengana kwa kipindi hichi, lakini tunaona utengano wao si ule wa moja kwa moja. Tunaona skendo nyingi zinatokea kutokana na wapenzi hawa, japokuwa wametengana, ila skendo nyingi zinaajili kutokana na watu hawa, mara huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, ila ya kwamba watu hawa bwana, tunavyoona kwa sasa hivi kwa mtazamo wa watu wengi, sio sisi tu, bali watu wengi wanaona mtazamo wa hawa wapenzi ya kwamba wapo mbioni bwana, mapenzi yao kurudi katika hali yao ya mwanzo. Si maneno yangu, ni maneno ya watu wengi wanaoyaona, ni mtazamo wa watu wengi wanaona skendo hizi si bure tu. Watu waliotengana moja kwa moja hawawezi kufuatiliana, lakini hawa wamekuwa wanafuatiliana sana, huyu akifanya hivi huyu kaona, huyu akifanya hivi huyu kaona. Kwa hiyo tunaona kufuatiliana huko si kwa bure, bali ni mapenzi yao. Yaani wapenzi wanaopendana siku zote huangaliana kwa jicho moja, huyu mwangalia mwenzake hivi na huyu mwangalia mwenzake hivi. Kwa hiyo tunaona watu hawa bado wanatazamana, anataka kujua mwenzake anafanya nini na huyu anataka kujua mwenzake anafanya nini, na ndivyo tunavyoona kwa mtu mzima Diamond Platnumz, jicho lake lipo kwa Tanasha Donna na Tanasha Donna jicho lake lipo kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mtazamo wa watu umeona mambo ambayo yapo sahihi, na leo hii mtazamo huo umeweza kuprove, watu wengi wameweza kuona kama mtazamo huo ni wa kweli, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz na yeye ameamua kufunguka kutokana na mitazamo ya watu wengi sana, ambao watu wengi sana walisema kwamba watu hawa hawawezi kutengana, mara watu hawa hivi, lakini mtazamo huo bwana tumeona ni wa kweli, na tumeona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kuprove ya kwamba ni kweli yeye na Tanasha Donna wametengana kwa sasa hivi, lakini hawawezi kuachana, na huko kunakoendea watakuja kuwa mke na mume, sio tena baby mama wake tu, atakuja kuwa mke na mume. Na mtu mzima Diamond Platnumz ameprove hivyo na kusema ya kwamba kwa sasa hivi yeye na Tanasha Donna wapo kwenye prosesi, na prosesi hizo yeye watu wasije wakadhani kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ataweza kumuoa mtu wa aina yote au mtu mwingine zaidi ya Tanasha Donna. Hayo ni maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz ya kwamba atamuoa Tanasha Donna na sio mtu mwingine. Na kutokana na hizo skendo zinazojiri katika mitandao, japokuwa vikripu vingine amevitembeza yeye mwenyewe. Tumeona clip iliyotembea hapa juzi kati akiwa na Mimi Mars, lakini pia tuliona kuna clip ilitembea akiwa na Hamisa Mobetto na mtoto wao, lakini kutokana na hizo clip, lakini mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kusema ya kwamba zile zilikuwa ni kama skendo na si za kweli, na yeye aliziposti yeye kama yeye kwa sababu hakuziona kama ni zitakuja kuwa mbaya, kwa sababu yeye kutokana na clip ya Mimi Mars aliposti kama yani kama akiwa kama katika moja ya mazoezi, lakini tuliona pia ile Hamisa Mobetto pia amesema ile ameposti kwa sababu yeye alishasema wazazi wote ambao Ambao aliweza kuzaa nao au max wote aliwahi kutembea nao, yeye sio maadui zake, bali wapo upande wake. Kwa hiyo anaamua kuonyesha nafasi yake kama ya baba kutoka kwa mtoto wao alozaa na Hamisa Mobetto, na ndio maana aliamua kutuma kile klipu akiwa na mtoto wao, lakini hakutuma kwa maana ya kumchoma roho Tanasha Donna au kwa ajili ya maana ya kwamba yeye na Hamisa Mobetto wamerudiana, wamekuwa ni kama mke na wamekuwa kama wanataka kuwa mke na mume. Yeye amesema kwa hilo hatuwezekana, ila yeye kwa sasa hivi mtu anayemwaza na anayetarajia kuwa mke wake ni mama Tanasha Donna. Na kwa hivyo mama Tanasha Donna asiwe na wasiwasi kuhusiana na viklipu vile vinavyotembea, kuhusiana na mambo yale yanayojiri, skendo zile zinazotokea, yeye azichukulie kama kawaida, kwa sababu vitu kama vile haviwezi kutokea. Na ni kwamba watu wengi wanasema sana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawawezi kurudiana. Mtu mzima Diamond Platnumz anataka kumuoa mwanamke mwingine na si Tanasha Donna. Mara mtu mzima Diamond Platnumz amerudiana na Hamisa Mobetto, mara mtu mzima Diamond Platnumz anataka kumuoa Mimi Mars. Lakini leo hii mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kusema ya kwamba yeye na Hamisa Mobetto hawawezi kuwa mke na mume, bali ni mama mtoto wake, na yeye na Mimi Mars hawezi kuwa ni mpenzi wake, bali ni kama rafiki yake, na ndio maana aliogelea naye, yani ni kama moja ya burudani ama mazoezi. Ndio maana aliamua kutembeza kile klipu, na hakutembeza kwa maana mbaya kusema mchome roho, bali mtu anayemwaza kwa sasa hivi au anayetarajia kuwa mkewe ni Tanasha Donna, na ameprove hivyo ya kwamba one day tutaona ndoa ya Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz. Hayo ni maneno yake mtu mzima Diamond Platnumz, jamani, sio mimi. Ameyasema yeye kutokana na habari nyingi zinazojiri kutokana na yeye na Tanasha Donna, mara yeye na Hamisa Mobetto, mara yeye na Mimi Mars, lakini yeye ameprove ya kwamba maneno hayo watu wanaoyasema au skendo hizo zinazojiri yeye kwake haziweki maanani, kwa sababu kitu anachokijua na kitu ambacho kipo kwenye moyo wake kipo kwa Tanasha Donna na si Hamisa Mobetto wala Mimi Mars wala mtu yeyote yule ambaye watu wengi wanasema kwamba mara Diamond na Hamisa Mobetto wanataka kurudiana, mara wao Mimi Mars na mara Mimi Mars na Hamisa, mara Mimi Mars na Diamond wanataka kuwa wapenzi, lakini hayo si ya kweli. Mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kukili na kusema ya kwamba mtu anayemwaza au anayetarajia kuwa mkewe ni Tanasha Donna. Kwa hiyo mtazamaji wangu, mimi kama mtangazaji wako nimeweza kukuletea habari hizo. Kwa hiyo naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification zetu ili uweze kupata habari nyingine zinazojiri.